Monday is back, ladies and gents, a beginning of a new productive week, and straight up kutoka Wasafi TV, our Man Crush Monday for the week goes all the way to Nigeria's very own Patoranking.
I'm so excited it's already weekend. We keep it 100, yeah, we never pretend. Can my friends and your friends them be friends? See that sky level, girl, they're whining different.
His real name goes by Patrick Nnaemeka Okorie, best known as Patoranking. He's a Nigerian reggae dance hall singer and songwriter. Alizaliwa Mei 27 mwaka 1990 in Nigeria. And just briefly kuhusiana na music career yake, Patoranking alianza kuingia kwenye muziki kitambo kidogo tangu mwaka 2009 na alianza kuperform kitaani tu huku akiwa inspired na wasanii wakubwa kama Bob Marley, Fela Kuti, Lucky Dube, Two-Face and others. And throughout safari yake ya kuhustle katika muziki, Patoranking of course released a number of songs kama Iyabisi featuring K-Badge and Q-Dot, Alubarika featuring Timaya. And speaking of Alubarika, hii ni ngoma ambayo Patoranking amezungumzia uhalisia wa safari yake nzima ya muziki. And according to him, hiyo ndo ngoma ambayo ilifungua milango mingi na kumwongezea mashabiki pamoja na umaarufu mkubwa kwenye kile anachokifanya.
That was my story. Every day we popping something. We give God the glory to all the years where we put on a long thing. I'm so sorry, me dey on a journey of money counting. Jano said this boy not only say Alubarika, Alubarika, from Lagos down to America, Alubarika.
Na baada ya hapo Patoranking alisign rasmi a record deal na label ya Foston Music ambayo yupo nayo to date. And just few days baada ya kusign deal hiyo, Patoranking aliachia hit yake ya Galio produced by Wizzy Pro. And actually Galio ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya poa sana, lakini sio kama remix yake ilivyo make waves. Galio remix featuring Tiwa Savage iliachiwa few months ahead na kufanikiwa kushika nafasi za juu kwenye chati mbalimbali kubwa za muziki, na hii ni ngoma ambayo ilisambaa sana internationally na kumwongezea Patoranking mashabiki wengi wa nje ya Nigeria. And it's safe to say hiyo ndo ngoma ambayo imechangia pia Patoranking kwenda international, and the rest is history.
For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. Me love you for a very long time, long time. You love me when I get a dime, get a dime. Oh, you won't give.
When me give you this, you give me that. Me girl so real, she not a copycat.
Patoranking pia amekuwa ni msanii Mwafrika ambaye anafanya vizuri sana na anaongoza kwa kuachia hit songs. He's one of the top A-list artists from Africa. As I said before, amekuwa akiachia ngoma kali kama Daniela Wine, My Woman, My Everything ambazo zote zimekaa nafasi za juu ya chati kubwa za muziki. But kingine ni kwamba Patoranking went further na kuachia albamu yake ya kwanza GOE, yani God Over Everything, on 1st August mwaka 2016, ambayo ina featuring za wasanii wakubwa kama Phyno, Wizkid, Sarkodie, Olamide, Elephant Man and more. Not only that, pia album hiyo ya GOE ni album yenye mafanikio makubwa sana. Ilifanikiwa kushika nafasi ya 4 kwenye chati ya Billboard Reggae Albums. Na jambo jingine unapaswa ufahamu kuhusu Patoranking ni kwamba Patoranking ni msanii ambaye pia aliona umuhimu wa kufungua njia kwa wasanii wengine wachanga na wanaochipukia kwenye huu muziki kwa kuwashika mikono na kuwawezesha. Hivyo basi aliamua kuanzisha lebo yake ya Amari Music ambayo so far amewasign wasanii wawili, that's Grace pamoja na Walid ambaye ni Mtanzania. Lakini pia kuna kila sababu ya kumname Patoranking as one of the best artists. Hata kwenye shindano la kuimba The Voice Nigeria waliamini hivyo hadi kumpatia nafasi kubwa ya kuwa moja ya judges kwenye shindano hilo kutokana na ujuzi wake kwenye tasnia ya muziki. And kutoka Wasafi TV tumetambua hilo, lakini pia we do appreciate kwa mchango wake kwenye industry nzima ya muziki na kusogeza muziki wa Afrika mbali zaidi na hata kutuwakilisha kimataifa. We thank you and always ready for the good music. Just bring it on. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.